Sina hakika sana na hili ninalolisikia na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, na kama ni kweli, binafsi nahisi naweza nikawa naumia sana, kwa sababu wengi tunapenda na tunatamani kuona muziki wa Kitanzania ukikua na kuendelea mbali zaidi. Mara baada ya Harmonize, picha na video zinazomuonyesha akiwa pamoja na Sallam SK wakikumbatiana, wakipongezana na kuweka wazi kwamba hawana tofauti zao, sasa imekuwa ni ngumu kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu wanasema kuna uwezekano mkubwa mara baada ya Sallam SK kuonekana na Harmonize, kuna dalili nyingi na za wazi kabisa kwamba bwana Simba Diamond Platnumz basi wametofautiana na Sallam SK. Wapo wanasema kimenuka, na ndio maana hujaona kwenye birthday ya Zuchu Sallam hajaposti chochote, kwenye EP ya Mbosso hakuna chochote alichokifanya, na kwamba hawako katika maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na kijana wake, I mean bosi wake, manager wake, kijana mwenzie, mtafutaji mwenzie Sallam SK. Huku watu wengine wakihusisha kwamba kinachotokea ama kinachoenda kufanyika ni kwamba tayari bwana Sallam SK wana utofauti mkubwa ama wametofautiana na Diamond Platnumz, hivyo amefanya ama ameenda kukitengeneza kumkomoa, ni kama ile issue ya kumkomoa bwana Diamond, na ndio maana ameenda kwenye show ya Harmonize. Huku wengine wanasema Harmonize, wakisema Harmonize ni kama maji usipo yaoga wanasema utafulia na stuff kama hizo, usipoyanywa utafanyia matumizi mengine. Lakini wengine wanasema Sallam SK alienda kwa Harmonize kwa sababu yuko Zanzibar na aliona sehemu ambayo anaweza ikampa furaha basi ni kwenda Kentarack. Lakini bado kuna mambo mengine ambayo yamezungumzwa kwamba haijawahi kutokea kwa namna yoyote ile Sallam SK akampa support Harmonize. Watu wengine wanaanza kuibua mpaka video za kipindi kile ametoka kuondoka, Harmonize alivyoenda kumpa mkono, jukwani, Sallam SK aliuondoa kabisa, hakupokea mkono wa Harmonize. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa juu ya tukio lile la jana la Harmonize kuonekana na Sallam SK pamoja. Wengi wamehisi kwamba kuna utofauti na Diamond Platnumz, na ukifuatilia kweli matukio mengi ambayo yametokea hapa kati ya Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla, hatujamuona Sallam SK akiposti sana sana. Tumemuona yuko busy na Mjini FM, radio mpya kabisa town ambayo ameifungua yeye. Je, nini kinachoendelea? Ukweli uko wapi? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.